Kinachosubiriwa na Wakenya wengi kwa sasa ni kuapishwa kwa rais mteule William Ruto, na nikwambie tu, siku moja baada ya rais mteule wa Kenya William Ruto kuweka wazi kuwa hajazungumza na Rais Uhuru Kenyatta kwa zaidi ya miezi, wawili hao wamezungumza leo. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Ruto leo Jumatano Septemba 7, 2022, amesema kuwa amezungumza na Rais Kenyatta kwa njia ya simu. Na nukuu, "Nimefanya mazungumzo ya simu na bosi wangu Rais Uhuru Kenyatta. Tumejadili uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni na mchakato wa kipindi cha mpito kama mila na desturi zetu katika demokrasia," ameandika Ruto kupitia ukurasa wake wa Twitter hii leo. Na ikumbukwe kulikuwa kuna kinyang'anyiro au kuna vuta ni kuvute, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alionekana wazi kuwa yuko upande wa Raila Odinga na alikuwa akimpigia kampeni katika majukwaa mbalimbali ambayo yeye alikuwa akipanda. Na pale matokeo yalipotangazwa, Ruto alishinda na Raila alienda mahakamani kupinga matokeo yale, na mwisho wa siku mahakama ikamthibitisha William Ruto kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya ambaye hivi karibuni anategemea kuapishwa.